أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala asema: afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhania kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbeni kwa ajili ya upuuzi? Wa annakum ilaina la turja'un, na kuwa nyinyi hamtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala mfalme wa haki kutokamana na kuwaumba viumbe kwa ajili ya upuuzi. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba majini na watu kwa ajili ya malengo ya kumwabudu yeye peke yake, wala kutokumshirikisha na chochote. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay yuwahhidun fil ibada. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na wala hatukuumba majini na watu isipokuwa wapate kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. فعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد؟ قال: الله ورسوله أعلم. قال صلى الله عليه وسلم: أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam amuuliza Muadh, ewe Muadh, je, wajua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake? Muadh amjibu radhiyallahu anhu na kumwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala sallallahu alayhi wasallam, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kuwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni kuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake, wala wasimshirikishe na chochote.